Alambi. Yeye ni yeye hayumo.
Mimi nilijua utakuja huko.
Yeye hayumo.
Mimi nilijua utakuja huko.
Motisha mzee Msumi mnaokota.
Huko nilijua kwa utakuja nini. Sasa kama yeye anafikiria Yanga maokoto, Yanga maokoto, Yanga hayapo. Sisi tunatakiwa tuchangie Yanga. Na ndio maana sisi tunalazimika kwanza kulipa ada. Na kuthibitisha hayo mimi niko hai. Umeelewa eh?
Nichangia timu yako.
Sifa ya kwanza eh. Sio wao walikuwa mpaka wamgoje fulani akulipia. Mimi niko hai. Na baraza langu lote wako hai. Hii ndio itakuwa sifa na heshima ya Yanga. Hii hapa umeona?
Yeah.
Shalipa hiyo.
Nilipa. Hongera kwa kulipa upya ada ya wanachama. Hongera kwa kulipa upya ada ya wanachama wa mwaka 2024 2025. Kumbuka kulipa ada yako pindi itapokwisha.
Ewa. Umeelewa eh? Sasa hii sifa hii kwanza yeye moja hana. Sasa kama anafikiria kuchanja Yanga kuchanja, bado ndio maana Yanga ilikuwa haipati mafanikio. Kwamba kiongozi baada ya kufika kwenye timu atusaidie sisi. Hapana. Sisi tunafanya mambo mengi kuchangishana wenyewe ndani ya baraza.
Labda kufahamisha. Labda kufahamisha.
Mnamweka mbali mzee.
Labda katika kufahamisha. Tawi moja lina watu 100 na viongozi 9. Sio kama zamani klabu inawachangia nyie. Huo mpango umeshakwisha. Sisi tawi letu tumechanga, tuna nani, kuna bwana fedha wetu, tuna milioni kama 2 wanachama wote. Tukiwa na kazi zetu za kufanya, tunamwambia bwana fedha wetu anatupa pesa, tunafanya zile kazi zetu. Kama viongozi watakuja kusema tunataka tuwasaidieni, hilo swala lingine. Lakini kila tawi linachanga na bwana fedha wao. Ndio maana nimechaguliwa bwana fedha, mwenyekiti na makamu. Mimi mwenyekiti wa tawi la Magomeni Kondoa, katibu wangu yule pale Haruna. Kwa hiyo tunachanga hela zetu na bwana fedha, na tunajua na hela ngapi. Sio kama vile zamani. Mwambie Magoma ile mambo ya kuchanja sijui uende kwa Elis ukachanje, hayo mambo yamekwisha, au kwenda kwa JSM. JSM muone umpe ushauri tu. Kwa hiyo kila siku utakwenda kuchanja, mwisho yake ngozi itakwisha.
Labda katika kufanya hitimisho hili swala waelewe kitu kimoja.
Fanya hitimisho.
Mti wote unaouona uimara wake ni mizizi yake. Ili Yanga istawi na iwepo, kwanza wanachama wake, pili wapenzi wake. Kwa sababu huyu mpenzi anakosa sifa mbili za kuchagua au za kuchaguliwa. Hii kuna sherehe tunajumuika nayo. Tutolea mfano wa vyama vya siasa hivi. Muona kwa nini CCM hawayumbi? Kwani matawi yanachangia CCM makao makuu. Kwa hiyo hata kufanya jambo lao linakuwa lepesi. Lakini fikiria Yanga leo hii sisi tunahitaji furaha, tunahitaji wachezaji mastaa duniani ni hadhi zao. Hapo kulishakenywa kidogo tu hapa. Tena nimshukuru kwamba rais yule kijana alilijibu kutokana na akili zao. Vipi Aziz Ki? Tunasikia anaondoka, akasema ni kweli, lakini tunaongea naye tuko 60 kwa 40. Kwa nini aondoke? Sasa ili Aziz Ki abaki na wengine wabaki, tutimize majukumu yetu. Moja, tulipe ada. Lakini mbili, tununue zile bidhaa ambayo yale makampuni yana mkataba na Yanga. Yanga itapata. La tatu, twende viwanjani tukajaze viwanja. Na nikupitia kipindi hiki niwaombe, tunakwenda siku ya mwananchi. Nataka wapenzi wanachama, twendeni tukajaze viwanja. Ni moja haki yetu.
Tarehe 4.
Tarehe 4. Lakini kabla tarehe 4 tudumishe utamaduni wetu wa kwenda kutoa misaada sehemu tofauti tofauti. Wale afya inaruhusu watoe damu, watoe misaada ya kipesa, ya vyakula kuwasaidia wenzetu. Hii ni moja ya sifa kusema kwamba timu hii ya wananchi. Hii itakuwa moja ya heshima kusema timu hii ya wananchi. Kila mwananchi ana haki ya kumsaidia mwananchi mwenziwe.
Amegawa timu kwa mafungu, lakini pia rais wa Yanga anajinasibu huko anapokaa kwamba hajachaguliwa na wanachama kwa sababu yeye amewekwa tu na wanachama. Kwa hiyo moja ya kauli ambayo inamuumiza ni hiko na kitendo cha rais wa Yanga kuigawa timu.
Napaswa nijibu hili. Mimi napenda nyinyi waandishi mniulize maswali magumu. Haya maswali ya kitoto. Elewa, lakini mtalijibu kwa faida ya Watanzania.
Kama kweli Yanga kuna matabaka.
Yanga hakuna matabaka. Katiba ya Yanga ni moja tu. Pili, Yanga inafanya chaguzi mbili, naomba tuelewane. Chaguzi ya kwanza tunachagua viongozi wa matawi. Sawa eh?
Na mimi nitarudi kwenye katiba, mimi nataka niseme hizi katiba tu. Tawi linakuwa na viongozi 9, naomba tuelewane. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi na mtunza hazina. Hawa viongozi wakuu wa tawi, si ndio? Na wajumbe 4, na maana 9. Lakini bado kwenye katiba hii inayofanya kazi, lile kundi la wanachama limepewa heshima na nafasi yake kwa matakwa ya katiba.
Wale 95 wale
Kwamba kwenye mkutano mkuu kuna wanachama wawili wataomba ujumbe wa mkutano mkuu, hawa watawakilisha wale wengine. Sawa bwana. Maana kila mwanachama katendewa haki. Na kwa matakwa ya katiba kila mwanachama ana haki mbili, za kuchagua au za kuchaguliwa. Unaweza ukaomba uongozi ngazi ya tawi ukachaguliwa, au wewe ukawa mpiga kura. Sasa tulifanya hayo, kwa bahati nzuri swali linakuja kwangu kwa sehemu sahihi. Kwa mimi nilikuwa mmoja mjumbe wa kamati ya mabadiliko ya katiba. Tunataka kuitanua Yanga. Leo hii Yanga hatupungui wanachama kama 60,000 hivi. Sawa? Hivi ni ukumbi gani ungetosha? Huo ungekuwa uchaguzi?
ingekuwa kama ndo
Watanzania tuko wengi. Hivi kwani katika nchi kuna diwani, kuna mbunge, kuna mawaziri?
mwakilishi anatuwakilisha sisi.
Sisi hatuna haki? Haya. Kwa hiyo asipotoshe umma, na hakuna kiongozi yote anaojinasibu kwamba mimi nimewekwa, kawekwa na nani? Niwaambie ndugu zangu, wapunguze njaa. Ukishakuwa mtu mzima ujiheshimu, utaheshimika. Tuache hizi njaa za kitoto kutaka kukashifiana. Sawa bwana. Kiongozi anayekaa madarakani kwa matakwa ya katiba. Na ndio maana kwanza uchaguzi wa Yanga nyinyi mnahudhuria mpaka mikutano mikuu ya Yanga iko huru na iko wazi. Hesabu zinasimama, kila mtu anaona. Kama umeenda shule za na simu yako tu, hebu niombe hii 2 na 3 kweli sawa? Jibu tutapata. Lakini ukuta 2 na 3 unasema 5, wewe utakataa. Lakini kumbuka kwamba hivi vilabu vinakaguliwa na auditing. Na kwa matakwa ya katiba yetu, mkaguzi wa ndani na wa nje, maana kuna makampuni yanayotukagua ili kuweka misingi sahihi. Hii kusema kwamba engineer anajinasibu sio kweli. Aseme alichokwenda kwa engineer kukifuata.